Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakwenda kufundishana maajabu ya mti wa msikesike. Msikesike, macho ya simba, wengine wanaita mlazalaza, wengine wanaita mkadanga, wengine wanaita nyakandumbwa, wengine wanaita macho ushanga bibi, lakini mimi tumezoea kwa jina la kitibabia, huu mti unaitwa rufyambo. Sawa sawa, maajabu wa mti wa rufyambo ni mengi sana. Kama wewe ni mara nyingi ambao upo katika Nadua TV, basi lazima utakuwa unafahamu masiri mengi sana nimesha kutangulizia katika video zilizopita. Lakini na leo tunakwenda kujifundisha. Unaziona hizi tunda zenyewe zina miujiza yake, hizi kamba zenyewe zina miujiza yake, lakini na haya majani vile vile na yao yana miujiza yake. Kwa mfano, mwenye kuchukua majani mengi ukayasagasaga ukayaponda, yule mtu mwenye sukari ya kushuka akinywa haya majani dawa hii, basi Mwenyezi Mungu atamrejeshea sukari yake kwa haraka sana. So sawa, huo katika upande wa afya. Lakini haya majani yana sihiri nyingi, sihiri min asrar, siri kubwa sana kabisa katika upande wa uchawi. Ukitaka unaweza ukatibu uchawi, lakini vile vile unaweza ukamfungua mtu, lakini vile vile unaweza ukampa mtu limbwata la hatari. So sawa, hata kwa mfano kama wewe una mke wako lakini hamuelewani ndani ya nyumba, sawa sawa, ama una mavurugu na mke wako, basi ama na mume wako, haya majani una uwezo ukayatumia hata kama hujui kusoma. Kuna njia ambazo wana kitabu wanaelezea ukisoma vipi, ukisoma vipi itakuwa vile. Lakini na njia ambazo mimi nataka nikufundishe leo, ukichukua tu haya majani ukayasaga vizuri, ukayakamua haya majani, ukaenda kuchukua sukari mawe kidogo ukaweka na asali hapa, kisha weka na mate yako, sio sawa, ukatia nia, mimi nataka labda Pili hanipende, labda Pili anisikilize. Kisha haya majani, dawa hii ukaenda kupaka katika sehemu zako za siri. Baada ya hapo ukajimai naye mwenza wako, sawa sawa, nusu saa kabla, yani inaisha tu nguvu baada ya nusu saa. Kwa mfano umeenda labda toilet na dawa yako ambayo umechukua chumvi ya mawe umeloweka vizuri, umepata asali yako, umechukua na haya majani umeyasaga vizuri, umepata unga maji yake, ukapaka sehemu zako za siri, kisha ukasema bwana, mimi mke wangu Pili nataka anipende, nataka anisikilize, nataka anitii, chochote ninachotaka kumwambia basi anifanyie kwa siku zake Mwenyezi Mungu. Haya majani yana siri kubwa sana katika upande wa mahaba. Watu wengi sana wanahangaika na watu wengi sana wanahangaika, lakini watu ambao niliwahi kuwafanyia hii kitu mpaka leo wanashangaa. Mtu anajua labda umefanya uchawi mkubwa ama umetengeneza dawa hiyo, lakini wanasemaga walimu wanasema kitu usichokijua utokielewa, lakini kitu ukikifahamu utaweza kuona kidogo. Mimi naweza kukwambia kama wewe una migogoro katika ndoa yako, una matatizo katika na mke wako na mume wako, basi tengeneza hii dawa. Lakini kuna njia nyingine kwa mwanamke, kwa mwanamume ambaye mwenye wake zaidi ya wawili, ama zaidi ya mmoja. Unaweza ukawa na wawili, ukawa na watatu, ama Mwenyezi Mungu ameshakujalia hitimami arba, umemaliza wanawake nne, basi chukua majani haya vizuri, ya kamua haya majani vizuri kabisa, ya kamue, kisha mvizie mke mmoja mmoja. Sawa sawa, namna ya kuvizia, kwa mfano mke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa pili Mwajuma, wa tatu labda Arima, wa nne labda fulani huko mwenyewe unamfahamu. Sawa sawa. Sasa chukua maji ambayo aliacha kunywa Mwajuma ya hifadhi, weka tu kwenye chupa afu andika chupa Mwajuma. Chukua maji aliacha Pili ya hifadhi, andika yake Pili. Alafu kisha chukua haya majani ambayo yametoka katika mti, kamua vizuri yaweke, ya kamue vizuri maji yake, yatie katika ile maji ambayo ya Mwajuma na atie katika ile maji ya Pili. Ukishamaliza hapo, soma dua. Dua yako unasoma Bismillahi Rahmani Rahim mara 786. Dua utakayosoma Bismillahi Rahmani Rahim mara 786. Utasomea ile chupa ambayo ya Mwajuma ama kile kikombe ambacho cha Mwajuma. Kisha utakwenda kusomea kikombe kingine cha Mwajuma, cha Pili au huyo mke mwingine, utaweka na nia yako. Alafu huje uchukue maji ambayo yale yale uliyosomea ya kwa ajili ya Mwajuma, uende kwenye maji uliyoweka kwa ajili ya Pili. Sawa sawa, alafu unasema hivi, wewe Mwajuma na kuchanganyisha na Pili. Alafu unasema wewe Pili na kuchanganyisha na Mwajuma. Kwenye kitu kilichotoka kwenye ulimi wako ama kwenye kinywa chako huwezi kukiona kibaya. Na wewe kitu kilichotoka Mwajuma kwenye kinywa chako huoni kiona kibaya. Sasa nawachanganyeni kuanzia sasa hivi muwe pamoja. Mate yenu ndio ukiwa mnaongea la hulu la mate yenu mkiwa mnaongea ndio huwa inakujengeni nguvu muweze kuzungumza hiki, muweze kuzungumza hivi. Kuanzia sasa hivi nataka Mwajuma na uliongea basi alisikilize Pili, na Pili uliongea alisikilize Mwajuma. Kisha yale maji hutayamixa. Ya Mwajuma utatia kwa Pili na Pili utatia kwa Mwajuma. Alafu sasa ukishatia umeyachanganya changanya, chukua ile chupa umeandika Mwajuma, nenda kamwekee kwa siri Pili, na chukua ile chupa iliandikwa Pili, nenda kamwekee kwa siri Mwajuma. Wallahi sumu wallahi, hautosikia mfarakano kwa wake hata kama utaoa wanawake wanne. Sawa sawa, hatutasikia. Hiyo ni maajabu ya mti wa rufyambo ama ushanga wa bibi. Sawa sawa, unaweza ukatengeneza ndoa kwa njia ya ajabu kabisa. Lakini vile vile haya majani yana siri nyingi sana. Mambo mengi nimezungumza. Lakini leo nataka nikufundishe mambo mazito na yenye maajabu makubwa sana. Ama kwa mwanamke mwenye tabia ya kuombaomba taraka kwa mume wake. Kuna wanawake kidogo naomba taraka yangu. Ukimfanya hivi naomba taraka yangu. Kidogo nipe taraka yangu. Haisei. Sasa chukua haya majani. Yasage vizuri. Huu mti hauna mambo mengi, hautaji si ukija hapa uvue nguo, si ufanyaje, hapana. Hii ni miti ambayo yenye maajabu makubwa. Tutakuja kufundisha mambo mengi, hata jinsi gani ya kuweza kutoa uchawi. Huu mti unafanya mambo mengi sana. Kwa mwanamke mwenye maji kugombana sana na mume wake, naomba taraka, sijui hatulii, sijui afanye fanye hivi. Chukua haya majani yake yasage vizuri, nenda kasomee surati Jumaa. Sawa sawa, kasomee surati Ijumaa mara tatu, mpe anywe kwa siri, utaona ajabu. Hutosikia habari ya talaka, hutosikia ugomvi, hata kama ukamwambia neno gani hata kutii. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu inajaza mahaba na huban shadida wal mawadda, inasaidia sana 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 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini niwasaidie wa baba wenzangu, kwa wale ambao wenye matatizo ya nguvu za kiume, ziko njia nyingi sana ya kupandisha nguvu za kiume kupitia mti. Unaweza ukachukua mizizi yake ukaweka juani kidogo, ukachukua na karanga, utakuwa unatafuna na maziwa unakunywa hapo kutwa mara mbili. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nguvu za kiume zitaenda vizuri, afya yako itaimarika, utakuwa al-shabab, tena shababu mzuri kabisa. Sawa sawa. Lakini tukienda kwa kumalizia, jamani, mtu wa Rufyambo na maajabu mengi nimeshafundisha huko katika masuala mengi mbalimbali, lakini tutakwenda kuendelea. Hii ni zaidi ya nafasi ya 5 katika maendelezo wa maajabu, lakini leo nimetaka kutengeneza katika masuala sana ya mahaba na hayo, kwa sababu nguvu za kiume zinatengeneza mahaba. Sawa sawa. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Lakini ndugu zangu, msikose kupata vitabu vya Mwalimu Libuka, muhimu sana sana. Msikose kupata vitabu. Tulitangaza kwamba kuanzia mwezi huu wa 12 kuna ofa ambao iko kwa 100,000 tu. Sawa sawa, mwisho tarehe 31. Itapofika tarehe 1 tunakwenda na ofa ya 150,000, kwa sababu ile ofa imeshapita. Sawa sawa, mwakani insha Allah taala tutapofikisha, ama ndo kama tumefika, kwa wale ambao watabahatika, basi vitabu vyetu vitaendelea kwa kupatikana kwa 150,000. Lakini vipo na vitabu vingine vingi sana vinatoka sasa hivi. Nikuambieni tu kuna vitabu vingi sana. Sasa hivi tumetoa kitabu kinaitwa Funguo za Ajabu na vitabu vingine vingi unaenda kuviona huko, sawa. Lakini hicho kitabu cha Funguo ya Ajabu, ndugu yangu, kwa wewe hujui kujua kwamba uchawi huu ni uchawi gani, ufungue vipi, ama huyu mtu karogwa vipi, ufungue vipi, uchawi huu wa mitishamba utafungua vipi, uchawi huu wa kitabu utafungua vipi. Kile kitabu kina maelezo mazuri sana, kina aina mbalimbali ya uchawi ndani yake, utawezaje kuufungua? Na usikalili kwamba kila uchawi unafunguliwa labda na hiyo dua uliokuwa nayo ama na hiyo nazi uliokuwa nayo au hivyo hivyo. Kuna uchawi mwingine, kwa mfano mtu ambaye amerogwa asifanye tendo la ndoa, sawa sawa, dhakari yake inakuwa inalala. Kwa hiyo huwezi ukatafuta nazi ukamvunjia eti dhakari karudi, hata ukavunja nazi 5,000, soma msafu mzima. Lakini kuna njia ndogo sana, ukienda kusoma vile vitabu sasa ndo utaenda kufahamu. Kwa hiyo usikose vitabu hivyo kwa ofa yetu kwa 150,000 inshallah taala. Lakini kama utawahi kabla 2023 basi utanunua kwa 100,000, lakini kwa hiyo utakuwa uko mbali, Utapata kwa 110,000 kwa sababu ya nauli. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Usikose kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Una swali, una ushauri, namba hizo zinapita, unaweza ukanitafuta. Una maoni, unaweza ukanielekeza. Lakini kwa wewe ambao upo mbali na mimi, unaweza kupata masomo yangu kupitia group la WhatsApp. Utatuma tu neno niunge kuna namba zangu za simu 0655959594. Ndugu yangu, nimalizie huu mti una maajabu mengi. Ukiuona unaweza ukaudharau, lakini wazee wa zamani wanapanda mpaka manyumbani mwao. Kwa nini? Huu mti unapokuwa una baraka nyingi. Huoni wachawi wachawi, alafu mti maajabu yake hata kama ukalikuta likubwa hawezi hawapandi nyoka. Sasa utashangaa kwa nini? Kwa hiyo kupanda nyumbani kwako naye kuna baraka. Unasaidia katika masuala ya kifua, unasaidia katika masuala ya matumbo, unasaidia katika kulinda mwili, yani kinga na mambo mengi sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.